ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله فاتقوا الله. يقول الله تبارك وتعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Allah tabaraka wa taala kabla ya kuingia na kutuelezea ufadhi wa ibada ya haji, anatuelezea hakika ya ile sehemu ambayo anatufaradhishia kuielekea sehemu hiyo kwa kusema inna awwala baitin wudi'a linnas, hakika nyumba ya mwanzo waliowekewa watu na Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya ibada. Kabla ya hapo zilikuwepo nyumba nyingi, lakini nyumba iliyowekwa kabla nyumba ya mwanzo kabla ya nyumba nyingine kwa ibada ni nyumba tukufu ya Makka. Kwa hiyo Allah kuna jambo anataka atuambie, lakini anatutangulizia hakika ya sehemu yenyewe kwamba ni sehemu ya mwanzo katika mgongo wa ardhi iliyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya ibada, kinyume na sehemu nyingine. Inna awwala bait wudi'a linnas, hakika ya mwanzo ya nyumba au nyumba ya mwanzo waliowekewa watu kwa ajili ya ibada, lalladhi bibakkata mubaraka, ni ile nyumba iliyokuwepo katika mji wa Makka iliyobarikiwa. Nyumba hii ni Masjid al-Haram, ndiyo nyumba ya kwanza aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala, na ikawa nyumba hiyo imebarikiwa. Baraka zote Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika eneo hilo. Wa hudan lilalamin, kadhalika sehemu hii Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya kuwa ndiyo mwongozo na uongofu kwa walimwengu. Qur'ani imeanza kushuka katika mji wa Makka, sehemu ambayo ndipo ulipoanza mwongozo na ndipo penye kibla cha Waislamu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ndicho cha kwanza kukiweka katika mgongo wa ardhi. Kuna jambo Allah subhanahu wa ta'ala anataka atuambie, anataka atuamrishe, lakini kabla ya kuliendea jambo hilo Allah anatupa habari ya hii sehemu anayotaka kutuamuru tuende. Ni sehemu tukufu.
Aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala katika mgongo wa ardhi kuwa ndiyo ya mwanzo. Fihi ayatun bayinat, katika eneo hili kuna alama zilizo wazi zenye kuonyesha kwamba sehemu hii ni ya tangu iliyowekwa na Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya ibada. Ayatun bayinat, maqamu Ibrahim, kuna sehemu pembeni ya Al-Kaaba, mbele ya mlango wa Al-Kaaba, kwa kulia kwake kidogo kuna sehemu inaitwa maqamu Ibrahim. Hii ni miongoni mwa alama za utukufu na ukongwe wa nyumba hii. Lakini baadhi ya mufassirin akiwemo Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema ayatun bayinat ni kama vile maqamu Ibrahim, Al-Kaaba yenyewe, maqamu Ibrahim, Safa na Marwa, kadhalika Mash'ar al-Haram, Jamarat. Hizi ni sehemu ambazo ni toka wakati wa Nabii Ibrahim mpaka wakati huu ambao tupo sisi, bado maeneo ni yale yale. Hakuna tofauti kati ya Safa na Marwa ya Nabii Ibrahim na Safa inayotumiwa na mahujaji katika wakati wa leo. Hakuna tofauti ya Al-Kaaba iliyotumika na Nabii Ibrahim na wakati wa leo, eneo ni lile lile. Kadhalika tukenda maeneo ya Mina, kadhalika maeneo ya Arafa, Muzdalifa, haya maeneo ni yale yale. Kwa maana hiyo Allah anasema fihi ayatun bayinat, kuna alama zilizo wazi. Miongoni mwa alama hizo hizi zilizotajwa na baadhi ya mufassirin ikiwemo katika Qur'an maqamu Ibrahim, waman dakhalahu kana amina, na yoyote mwenye kuingia katika mji huo, katika eneo hilo, anakuwa ni mwenye amani, anamsalimisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa yupo katika eneo tukufu, nyumba ya mwanzo iliyonyanyuliwa na baba yetu Ibrahim, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Allah anasema nakumbuka ewe Muhammad pale aliponyanyua Ibrahim nguzo ama misingi ya jengo hili la Al-Kaaba wakati anaijenga na mwanawe Ismail. Nabii Ibrahim alikuwa ni ikhlas na akawa anamuomba Allah tabaraka wa taala amkubalie amali yake hii ya kujenga nyumba yake tukufu ambayo ni Al-Kaaba. Leo tayari mahujaji wamekwisha anza kuelekea katika mji huu mtukufu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya kutupa habari ya eneo ambalo ametusimulia, anasema walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Na amefaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala kuwafaradhishia watu ambao ni waumini kuhiji nyumba tukufu hii ambayo ametusimulia, hii ambayo ametupa habari yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika sasa anatuambia walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila, na amefaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini, kwa watu, hijjul bait, kuhiji nyumba hii ya mwanzo iliyowekwa katika mgongo wa ardhi, ambayo nyumba hii ni ya mwanzo. Ya pili yake ni Baitul Maqdis. Hizi ni nyumba zilizopishana kwa muda wa miaka 40. Al-Kaaba baada ya kujengwa na Nabii Ibrahim, baada ya miaka 40 ikajengwa Baitul Maqdis na Nabiyullah Yaqub alayhi salam. Huyu ndiye wa mwanzo. Nabii Suleiman alikuja kujadidi jengo lile, lakini muasisi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Nabii Yaqub alayhi salam, na ndiyo katika ile misikiti mitatu iliyo bora. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi ala nnasi hijjul bait, na amefaradhisha Allah kwa waumini, kwa watu kuhiji nyumba hii tukufu, man istataa ilayhi sabila, kwa yule mwenye kuweza kuifikia nyumba hiyo, mwenye kuweza Nyumba hiyo, basi huyo ni wajibu kwake yeye kwenda katika nyumba hii na kufanya ibada ya haji. Mwenye uwezo basi ni wajibu kwake yeye kwenda kutekeleza ibada hii. Na Allah akasema, waman kafar, na yoyote yule ambaye atakufuru, kwa maana uwezo wa kwenda kutekeleza ibada hii ya haji anao, uwezo anao, uwezo wa aina mbili, uwezo wa kimwili kadhalika na uwezo wa kifedha anao, alafu akawacha kwenda kutekeleza ibada hii ya haji, Allah anasema fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, hakika Allah tabaraka wa taala yeye ni mwenye kujitosheleza na walimwengu, hahitaji chochote kutoka kwetu. Ametufaradhishia ibada kwa manufaa yetu na faida zetu, wala yeye Allah tabaraka wa taala hanufaiki kwa lolote wala kwa chochote kwa ibada ambazo tutazifanya kwa kumwabudu yeye Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anatutaka tutekeleze ibada hii, na mwenye uwezo. Wako watu Allah tabaraka wa taala amewapa uwezo, lakini uwezo wao wanautumia vibaya, uwezo wao wanautumia katika mambo ya laghau, uwezo wao wanautumia katika mambo yanayomuudhi Allah tabaraka wa taala, wakidhania kwamba uwezo ule ni wa wao, bali wamepewa na Allah na wataulizwa na Allah tabaraka wa taala. Watu wanatumia uwezo wao katika kufadhili mambo ambayo yanamuudhi Allah tabaraka wa taala, mambo yanayoleta chuki kwa Allah tabaraka wa taala. Watu wanayafadhili mambo hayo kwa pesa zao. Uhai uko katika mikono ya Allah tabaraka wa taala, na wala si dhamana yako. Wako wangapi walioondoka kabla yako wewe waliokuwa na mali kweli kweli, lakini wameondoka. Haitokusaidia mali yako kwa kwamba labda nikiumwa nitapelekwa India nitapona na pesa, nikiumwa nitapelekwa Ujerumani nitapona nina pesa. Pesa zako utazimaliza na Allah ataichukua roho yako. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala anaichukua roho yako, umejiandaa vipi wewe na kukutana na Mola wako tabaraka wa taala? Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, na yeyote yule ambaye atakufuru, atawacha kutekeleza ibada ya haji hali ya kuwa uwezo anao wa kiafya na wa kimali, lakini akasema mwaka huu mipango yangu haiko vizuri, ngoja nijipange niende mwakani mambo yatakapokaa vizuri. Kisha mauti yakamjia. Baada ya kumjia mauti, watoto wanaambiwa baba yenu hakuwahi kwenda hija na ameacha mali. Mashekhe wanawasaidia watoto wamwokoe baba yao. Hebu fanyeni maarifa mkamtekelezee baba yenu ibada ya haji. Watoto wanajibu wanasema, hakufanya mwenyewe, tumfanyie sisi. Hiki kilichobaki ni chetu, yake yamekwisha. Usisubiri ukafika wakati huo. Sasa hivi uwezo upo na bado hujachelewa, wahi sasa hivi ukatekeleza ibada hii ambayo tunakwenda katika sehemu tukufu, nyumba ya kwanza iliyojengwa katika mgongo wa ardhi, na hakuna Muislamu yoyote anayeswali faradhi au sunna isipokuwa anaelekea katika nyumba hiyo. Ni sharafu iliyoje, ni kheri iliyoje! Unafika katika eneo lile ambalo kila siku unalielekea, leo unafika unaambiwa hapa ndipo watu wote wanapoelekea. Sharafu iliyoje, kheri iliyoje! Lakini hutaki, umeng'ang'ana na pesa, unasema mambo sio mazuri, nitajipanga mwakani, nina mpango, kuna konteina zangu zimekwama, nazisubiri zikishaingia nitakwenda. Zinaweza zikaingia konteina zako na wewe ukawa huko duniani. Nani atazitoa konteina zako? Nani atasimamia mambo yako? Cheni Allah tabaraka wa taala. Inna alhamdulillah nahmaduhu ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. أوصيكم وإياي بتقوى الله تبارك وتعالى فقد فاز المتقون. اللهم ارض عن الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعجلوا إلى الحج يعني الفريضة فإن أحدكم لا يدري ما يعرض له. Hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, harakisheni kwenda kutekeleza ibada ya hija, yani hija ya fardhi. Hija ya fardhi ni ile ibada ya kwanza ya hija mtu anayohiji katika umri wake, yani hija ya kwanza mtu anayohiji. Ama ya pili na ya tatu mtu anapokariri, hizi zinaitwa hija za sunna. Ibn Abbas anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, harakisheni, fanyeni haraka kwenda kutekeleza ibada ya haji, hakika mmoja wenu hajui ni jambo gani linaweza likamfika, jambo gani linaweza likamzuia, likamtokea, hajui. Kwa hiyo kama mtu hajui, afanye haraka kabla jambo hilo halijamfika. Kisha akalibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam au akayabainisha baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakamzuia mtu kwenda kutekeleza ibada ya haji na akawa ni mwenye hasara na mwenye kujuta. Hadithi ambayo imepokelewa vile vile kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man arada alhajja falyataajjal, man arada alhajja falyataajjal, yule ambaye anakusudia kuhiji, ana nia ya kwenda haji, basi na afanye haraka, mwenye uwezo na afanye haraka kwenda kutekeleza ibada hii. Kisha akasema Mtume, faqad tadallu adalla au yamridu marid wa takunu alhaja. Mtume anasema huenda mtu akapotelewa na mali yake, akafilisika, au akatokewa na tatizo lolote, akatokewa na maradhi, akaumwa maradhi ambayo hayatarajiwi kupona, ikawa ni mtihani kwake yeye, au anaweza vile vile akapata matatizo, haja mbalimbali, si mgonjwa, ni mzima, lakini shida zilizomshika ile pesa haitoshi, bali anakwenda kukopa pia kumaliza shida hiyo. Hana maradhi, hajafilisika, lakini shida aliyokuwa nayo ni kubwa, inahitaji pesa zaidi na zaidi kumaliza shida hiyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa wale wenye uwezo anatuamrisha tufanye haraka kwenda kutekeleza ibada ya haji kabla ya kufikwa na mambo ambayo yatakusababisha ushindwe kwenda kutekeleza ibada ya haji. Wallah, hili jambo ni kweli. Wako watu ambao walimiliki pesa na walikuwa na nafasi ya kutekeleza ibada ya haji, lakini mtu akasema ngoja nipange mambo yangu, nitaenda mwakani. Kisha mwaka ukaja na akawa na shida na akapatwa na matatizo, akawa tena hakutekeleza ibada ya haji ambalo ni deni, ni deni juu yake analodaiwa na Allah tabaraka wa taala. Tuweni makini na madeni ya Allah tabaraka wa taala. Kisha hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Ibn Abu Huraira radhiyallahu anhu, Abdurrahman bin Sakhra, Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, badiru bil a'mali sab'a, badiru bil a'mali sab'a, harakisheni kabla ya kufikwa na mambo saba. Hal tantadhiruna illa faqran, hal tantadhiruna illa faqran mansiya, hamsubiri isipokuwa mnangojea mufikwe na Na ufakiri utakaowashughulisha, ufakiri utakaowaacha kuwa watu msiojitambua, au ghinan mutghiya, au mnasubiri ufikwe na utajiri utakaowapa kibri, yani mtu uwe na mali mpaka ikufikishe katika kibri. Kalla innal insana la yatgha an raahu istaghna inna ila rabbika rujaa. Allah anasema hiyo ndio sifa ya mwanadamu. Innal insana la yatgha, hakika mwanadamu huvuka mipaka, hufanya maasi ya makubwa. Arraahu istaghna, kwa kujiona kuwa na mali, ametajirika, anafanya maasi, anafanya maovu. Fanyeni haraka mufanye amali njema kabla ya kufikwa na mitihani hiyo, ikawa mali zinawashughulisha, mali zinawapotosha, mali zinawapeleka pabaya. Kisha Mtume akasema au maradhan mufsida, au kufikwa na maradhi ambayo yataharibu mambo yenu. Kuna watu wana mipango mingi na wanaijua mipango, lakini mipango yao haiendi kwa sababu ya maradhi. Mipango imebaki vichwani kwa sababu ya maradhi. Kwa hiyo tusisubiri mpaka tufikwe na hali hiyo ndiyo tutamani kufanya kheri. Kadhalika au haraman munfida, au mtu kufikwa na uzee, ukongwe, ambao ukongwe huu unatoa akili yake, inafikia akili hana, tayari amepoteza kumbukumbu. Ndio mkuta mtu sasa anaanza kuswali. Mtu kapoteza kumbukumbu ndio anataka aende hija, kumbukumbu zenyewe hana, ndio anakwenda hija sasa. Usisubiri wakati huo kwamba wewe ushapoteza kumbukumbu, sasa ndio unajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa hivi una nguvu, una mali, wajielewa, tumia nafasi hii kwa ajili ya kutekeleza yanayomridhisha Mola wako tabaraka wa taala. Au mautan mujhiza, au mnayasubiri mauti yenye kujiandaa kwa ajili yenu. Mauti, sisi kila tunapojiandaa na dunia, mauti nayo yanajiandaa zaidi kwa ajili yetu, na mauti yanatunyemelea zaidi. Tunayakimbia mauti kwa kukimbia mahospitali makubwa makubwa. Hii yote ni kukimbia mauti. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, sema hakika yale mauti ambayo mnayakimbia na kwenda mahospitali makubwa makubwa. Wangapi waliopelekwa mahospitali ya kimataifa alafu wakarudishwa na masanduku? Wangapi? Ni wengi. Kwa hiyo kabla ya kufikwa na mauti ambayo tayari yamejiandaa kwa ajili yetu, sisi tunajiandaa kwa ajili ya dunia, tunaitafuta dunia, lakini mauti nayo kila siku yanajiandaa kwa ajili yetu na yanatutafuta sisi, na yatakutana na sisi popote tulipo. Kwa hiyo tusisubiri wakati huo. Kadhalika anasema awidajjala fasharru ghaibin yuntadhar, au tunamsubiri Masihi Dajjal ndiyo tukumbuke, na mwovu wa aliye mbali ambaye anatusogelea ni huyu Masihi Dajjal, yupo anakuja, tunamsubiri Masihi Dajjal ndiyo tukumbuke. Au saata fasaatu adha wa amar, au tunasubiri kiyama kifike, na kiyama ndiyo chenye maangamivu zaidi na ndiyo chenye adhabu kali, adhabu yenye uchungu. Tunasubiri kiyama ndiyo tukumbuke. Tusisubiri wakati huo. Una uwezo, una nafasi, hujachelewa bado. Taasisi na kampuni zinazosafirisha mahujaji zinapeleka. Hujui wewe au mimi ni leo au ni kesho. Hili ni jambo lipo, halina shaka ndani yake, swala la kufa. Na tutakapokufa mipango yetu ya kidunia imekwisha. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mambo ni mawili, tujiandae na siku hii kwa kutekeleza amri za Allah tabaraka wa taala. Huu ni mwezi mtukufu katika miezi mitukufu ile minne. Katika miezi minne mitukufu, huu mwezi wa Dhulqaada ni mwezi mtukufu, ni mwezi ambao ni katika miezi ya hija. Kwa hiyo tujiandae, wale wenye uwezo, Wasichelewe, bado nafasi ipo, siku bado zipo, japokuwa ni chache, tuwaini ili tuingie katika radhi ya Allah tabaraka wa taala. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a ash-shahidin. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين.